Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa huduma ya umeme kwa wananchi wa kijiji cha Cheju Zawiyani, Mheshimiwa Hamadi amesema maendeleo makubwa yaliyofikiwa tangu mwaka 64 hadi leo, ambapo serikali inajitahidi kuwasogezea wananchi wake huduma muhimu za kijamii. Aidha, Mheshimiwa Hamadi amewataka wananchi kuhakikisha wanayalinda na kuyatetea mapinduzi hayo kivitendo, huku wakilinda maendeleo yaliyofikiwa.
Mkimkuta mtu yoyote kwenye chama chetu cha ADC hasimamii mapinduzi yetu ya tarehe 12, hasimamii maendeleo mazuri tulionayo, huyo sio mwana ADC. Nakupeni maneno kabisa. Asije akapandikizwa mtu akakuleteni fujo mkasema huyo ADC, hapana, mimi namfukuza siku hiyo hiyo.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati, Mheshimiwa Salhina Ameir Mwita amesema shirika la umeme Zanzibar ZECO limejipanga kuhakikisha vijiji vyote vya Unguja na Pemba vinapata huduma hiyo.
Uzinduzi wa mradi huu wa umeme katika kijiji hiki cha Cheju Zawiani ni ushahidi tosha juu ya juhudi zinazochukuliwa na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Dr. Ali Mohamed Shein katika kuhakikisha vijiji vyote vya Unguja na Pemba vinapata huduma hakika ya umeme.
Kwa upande wao, mkuu wa mkoa wa Kusini Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud na mkuu wa wilaya ya Kati Hamida Hamis Musa wamesema hatua hiyo itawarahisishia wananchi kufanya shughuli zao za kiuchumi na kuimarisha vijiji hivyo.
Eneo hili awali halikuwa na umeme, halikuwa na umeme kabisa, na kwa sasa jitihada hizi za serikali yetu ambazo tunazipongeza na kuzishukuru sana zimewezesha wananchi wa kijiji hichi nacho kufaidi kwa vitendo matunda ya mapinduzi yetu matukufu ya mwaka 1964.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.